Huonyesha muonekano wa mtu. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuja na mavazi, nimevaa jinsi na nimevaa nini? Earphone. Nikakwambia ukinitazama hapo unanionaje? Utajua mimi ni mtumishi? Ukajibu nini? Hapana. Lakini leo ukinitazama hivi unaweza ukahisi kwamba huyu mtu kama ana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita usingehisi kama nina hofu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilivaa utambulisho usioonekana na utumishi. Bwana apewe sifa. Kwa vazi napo linatambulika katika ulimwengu wa roho kama utambulisho wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili za mavazi. Maanake kuna kila vazi linatambulisha na ufalme. Maanake katika ufalme wa nuru kuna vazi lake, na katika ufalme wa giza kuna vazi. Lakini vazi katika ulimwengu wa roho inabeba nguvu ya kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vazi nilovaa mimi lina nguvu ya unabii. Bwana apewe sifa. Kwa hata nisipoenda sehemu nikajitambulisha, ninapofanya vitu linatambulisha kama mimi nani? Bwana Yesu asifiwe. Okay, Wakorinto wa kwanza 15. Kwa kuwa ni muda hatutasoma wote, tutasoma mstari wa 53. Mstari wa 53. Lakini baadaye
Vaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatuonesha kwa habari ya falme mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa vazi la kuharibika ni ufalme wa giza, na ufalme wa vazi la kutokuharibika ni ufalme wa nini? Maana yake kuna mauti na uzima. Kuna vazi la mauti na kuna vazi la nini? La uzima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ushawahi kufanya maombi ya kuvunja madhabahu, lakini ukawa hujawahi kufanya maombi ya kuvua vazi. No. Kuna watu ambao wanasemaga kabisa kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, nimekulia katika mazingira nini ya kichungaji. Kwa mimi tokea awali mimi ni fine. Nina vazi nini? La wokovu. Ambao wenzako sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Warumi, anaeleza pale, anaambia kila mwanadamu na ana vazi la nini? La mauti. Kwa pale ulipozaliwa ulivaa vazi la nini? La mauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya ukuaji wako, pale ambapo unapata mafundisho na utashi, ndipo pale una uwezo wa kuvua vazi la mauti na kuvaa mavazi ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.